Iliyoharibika. Kuna watu wamezaliwa, wanazaliwa vile vile kwa mara ya pili hiyo hiyo, lakini sasa kwa mbegu iliyo baba wa uongo. Shetani ni mwalimu wa uongo, ni baba wa uongo, anafundisha mafundisho ya uongo, watu wanaamini uongo. Amen.
Amen.
Kwa hiyo wapo, lakini hawajazaliwa kwa mbegu inayodumu. Mnakumbuka Mathayo 13, Yesu alisema hivi, apandaye mbegu njema ni mwana wa Adamu. Sawa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Na yale magugu, eh? Maana ndio alimuuliza Yesu kwamba ulipanda ngano kule, inakuwaje yamemea na magugu pamoja? Yesu akasema wale watu walipolala kule shambani, adui akaja akafanyaje? Akapanda magugu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwamba yale magugu, Yesu anasema ni wana wa yule mwovu, na aliyepanda ni Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi ni shetani, magugu ni watu ambao walioamini uongo. Sawa?
Amen.
Ambapo katika shamba ambalo konde tulionalo, ambaye ni wanadamu, ndani ya mioyo yao kuna wanadamu ambao hata wewe unaweza ukawa leo unahubiriwa ukweli, lakini usipodumu katika huo ukweli ukalala, shetani atakuja kupanda nini? Uongo. Atakukengeusa, atakugeuza, atakubadilisha. Kuna watu leo wanatubu na kubatizwa kwa jina la Yesu, wakiacha kanisa au mahali walipokuwa wanakiabudia, kama hapa, wakienda huko wakikutana na mafundisho mengine, wanaambiwa ubatizo sio kweli. Hao ndio magugu. Ubatizo wa kweli ni kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mahali mitume walimbatiza mtu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mitume walitaja jina hili kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio mbegu njema. Hawa ndio wana wa ufalme. Huo ndio mzao wa Roho. Hawa ndio mali ya Yesu. Wana jina lake, wana roho wake, wana imani yake, wana ubatizo wake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kweli kwamba Yesu anasema asipandaye mbegu njema ni mwana wa Adamu, na zile mbegu njema ndio wana wa ufalme. Na ndio maana Yesu alimwambia Petro, nakupa funguo za ufalme. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Kwamba Petro siku ya Pentekoste walipokea nguvu ya Roho Mtakatifu, wakasimama na kuhubiri. Ndipo alipotumia mamlaka ya jina la Yesu kuwafungulia watu kuwaingia kwenye ufalme ambao ndio kanisa. Kwa wale kanisa walihubiriwa Yesu, walimwamini Yesu, wakatubu na kubatizwa kwa jina, wakawa kanisa la Yesu, wakawa na mwabudu Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata leo unakuta kuna watu wanaabudu kweli, wanamwamini Yesu, lakini wanamwabudu mwingine wasiyemjua. Sasa tunaabudu mzimu hapa. Maandiko Yesu anasema, anamwambia yule mwanamke Msamaria, Yohana sura ya 4, anamwambia mstari wa 19, ninyi mnaabudu msicho? Kwa unachoabudu unatakiwa lazima ukijue. Mungu wako unayemwabudu umjue. Sasa watu wanaimba tu, watu wanacheza, watu wanasema nimeokoka. Sikiliza, usiwaamini kwa maneno yao. Bwana Yesu apewe sifa. Zipimeni hizo roho kama zatokana na Mungu kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa ni mali ya Yesu. Kanisa ni la Yesu, ni watu wa Yesu. Yesu aliwaambia kwamba mtaitwa wa Kristo. Kama kuna baba mwingine, mwambie hivi, nipe jina la huyo baba yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Nipe jina la huyo baba yako. Hata wewe utakaaje kanisani humjui baba? Wewe utakaaje kwenye nyumba ya familia alafu baba yako humjui? Baba yako ndani ya nyumba lazima umjue na jina lake. Hata Kilala tu. Bwana Yesu apewe sifa. Kilala yuko wapi? Kilala mjukuu wangu Kilala. Hebu mwiteni Kilala. Mwite Kilala. Kilala yuko wapi? Babu. Njoo babu, njoo. Naomba mje msikilize Kilala. Njoo, njoo babu. Haleluya. Babu, hebu waambie eti mimi naitwa nani? Waambie mimi naitwa nani? Sema kwa sauti, naitwa nani?
John Mwingira.
Haya, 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 uniamkie kama unavyoniamkia nyumbani. Hebu unaniamkiaje? Umesikia? Hebu amkia kwenye microphone.
Na babu mchungaji John Mwingira.
Unaona hiyo? Kwa hiyo huyu hapa hata kama akipotea huko, akiulizwa atataja huyo. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi kusema tu babu. Babu yako nani? Mchungaji John Mwingira. Unakaa wapi? Unakaa wapi? Unakaa wapi? Sanene. Kwa kina nani? Unakaa kwa kina nani? Nyumbani kwa kina nani? Kwa kina Hilda. Haya, mtu akikuuliza utamwambia unakaa wapi? Kwa kina Hilda. Kwa hiyo mtoto, narudi pale pale, mtoto ndani ya nyumba lazima ajue jina la baba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Huyu hapa si kwamba mimi nilimwambia, yaani hizo salamu anazoamkia hakuna aliyemfundisha, anaamkia mwenyewe. Sasa wewe babu unaniamkia mimi, mimi ni nani? Wewe si mchungaji John Mwingira? Yule mtoto anajua jina la mama yake, yule mtoto anajua jina la baba yake, yule mtoto anajua jina la bibi yake, anajua. Mama yake mdogo anajua jina lake. Sisi pale ndani wote majina yetu anayajua. Bibi yako nani? Atasema. Mama yako nani? Atasema. Mama yako mdogo anaitwa nani? Atasema. Jina la baba yake analitaja. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mtoto gani usiyejua jina la baba? Haleluya. Kwa sababu nyingine tunazaliwa mara ya pili ni kwamba hivi. Haleluya. Haleluya. Na wapa sababu mbili za kuzaliwa mara ya sababu ngapi? Mbili. Nikifanya hiyo sio Chadema jamani. Sababu ya kwanza tuiangalie Zaburi ya 58. Angalia hizo sababu ambazo hata mtu unaweza kumhubiria hizo sababu mbili. Zaburi ya 58. Zaburi ya 58 mstari wa 3. Zaburi ya 58 mstari wa 3 unasema, haleluya, wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao. Sawa?
Amen.
Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni. Tangu wamefanyaje? Wamepotea, wakisema uongo. Kwa nini? Kwa sababu huo uzao wa mwanamke ni uzao uliotokana na nini? Na uongo. Kwa hiyo mtoto tangu tumboni mwa mama anakuwa mwongo. Haleluya. Haleluya.
Kwamba anapozaliwa yule mtoto ambaye wa baba wa kimwili kwa mapenzi ya baba na mama, anapozaliwa yule mtoto anazaliwa uongo ndio umekuwa juu yake. Kilichomtenganisha wanadamu na Mungu ni nini? Ni uongo. Uongo uliingia wapi? Ndani. Ni mbegu yenye uharibifu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ndio maana Biblia inatuambia katika uzao mpya, inatuambia msiseme, kila mmoja aseme kweli na jirani yake. Maana uongo sio mbegu ya Kristo, uongo ni mbegu ya shetani. Kwa hiyo usiwe Adamu, usiwe Hawa. Haleluya. Baada ya kusikiliza neno la Mungu, baada ya kusikiliza kweli, wewe kweli unaipandua, wewe kweli unaisukumia mbali, wewe. Lakini maneno ya uongo ndio unayakimbilia, maneno ya uongo ndio unayakumbatia, wahubiri wa uongo ndio unaokimbilia, mitume wa uongo ndio unababaika nao, mitume manabii wa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, usibabaishwe na jina, usibabaishwe na neno nabii, usibabaishwe na neno mtume, usibabaishwe na neno nini. Wewe kinachohitajika, amini neno. Neno ndio linaingia rohoni. Haleluya, haleluya. Kwamba mtu aliyezaliwa na mwanamke tangu tumboni amejitenga tangu kuzaliwa kwake, anasema uongo. Ndio maana Yesu anasema huna budi kuzaliwa mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu ni kwamba hivi tunapokea neno la kweli, kweli ikae moyoni mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Je, walimu wa uongo hawapo? Wahubiri wa uongo hawapo? Mitume wa uongo hawapo? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Na nikukwambia ukweli, kanisa linajulikana lile matendo mbili kule mitume walikoenda kuhubiria. Huku kwenye Mathayo, kwenye Marko, kwenye Yohana, kwenye Luka, Yesu alikuwa anawafundisha, lakini vitendo vilikuwa viko wapi? Ndio maana inaitwa nini?
Matendo ya mitume.
Matendo ya nani? Kule kwenye matendo. Kwa maana kwenye zile Injili ni kama walikuwa wako kwenye nadharia, walikuwa wako chuoni.
Amina. Amina.
Na kabla ya kuwapeleka kwenye vitendo, Yesu aliwapeleka kwanza field,
Amina.
wakaone nguvu inayotenda kazi ndani ya jina la Yesu.
Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Huone walipoenda, waliporudi wakamwambia Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Amina.
Kwani wakati wameenda kule Yesu alienda nao?
Kwenda.
Lakini Yesu akiwa nao wanaleta jibu, aliwaambia hivi, na alimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Alimuona katika macho ya damu na nyama au katika roho? Katika roho. Kwamba Yesu japokuwa yuko katika roho, anaona huyu anasema ukweli, huyu anasema uongo, huyu anafundisha uongo, huyu anafundisha ukweli, huyu anabatiza usahihi, huyu anaabudu Mungu sahihi, anajua ibada ya kweli, anajua ibada ya miungu.
Amina.
Zaburi ya 72:1 inasema Mungu husimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Kwa ina maana kwamba hivi kuna watu wanakusanyika katikati ya miungu na kuna watu wanakusanyika katika Mungu wa kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo pia katika uzao huu wa kiroho katika kanisa, kuna kanisa linamilikiwa na roho wa shetani, kuna kanisa linamilikiwa na roho wa Kristo. Ndiyo yapo hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani shambani mkilima mpunga, mkilima mahindi, mkilima chochote unacholima, kati ya ile mimea uliyoipanda shambani na nyasi, kipi kinakuwa kingi? Kwa nini inakuwa nyingi nyasi? Kwani nyasi zinakuwa nyingi kwenye shamba wakati wewe ulipanda mahindi? Haleluya. Inawezekana mna nyasi humo ndani ya mioyo yenu. Tunahitaji kuyang'oa hayo manyasi, hayo magugu. Tunataka Tunataka ngano tu. Haleluya.
Amen.
Mafundisho yenye uzima tu.
Amina.
Tunataka ukweli mtupu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Longo longo hatutaki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen. Sasa ngoja nisikilizeni. Yule aliyezaliwa kwa mwili tangu tumboni amejitenga, anasema nini? Haya, na yule aliyezaliwa kwa roho Husema nini?
Kweli.
Amepokea nini?
Kweli.
Anaidhinisha nini?
Kweli.
Je, wewe unaidhinisha kweli? Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya. Ayubu sura ya 25. Ayubu sura ya 25, Ayubu 25 mstari wa 4. Andika. Ayubu sura ya 25 mstari wa 4. Basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke? Tazama, hata mwezi hauangazi wala nyota si safi machoni pake. Seuze mtu aliye mdudu na mwanadamu ambaye ni buu. Unaona? Hata mwezi wenyewe, hata nyota yenyewe sio safi mbele za Mungu. Atakuwaje mtu aliyezaliwa na mwanamke awe na haki? Kwa hatupati haki kutokana na uzazi wa baba na mama, tunapata haki kwa uzao wa kiroho.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Maana uzao huu wa kiroho utadumu, uzao wa kimwili ni buu, ni mdudu. Mdudu ana siku nyingi katika kuishi. Ndio maana uzao wa kimwili una siku chache na uzao wa kiroho una miaka mingi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo hakuna aliye safi katika aliyezaliwa na nani? Na mwanamke. Mtu asijitape, mtu asijisifu. Yaani mtu ambaye amezaliwa na mwanamke, Mungu anamwita mdudu, anamwita buu. Najua buu? Eh? Buu mnajua ni nini? Yule finyu finyu. Wangoni wanaita masomi. Haleluya. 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 Ambaye yule mdudu, yule subisubi yule. Sawa? Unamwona sasa hivi hapa anapeketa peketa hivi, lakini njoo baada ya masaa kadhaa amefanyaje? Ameshakufa. Lakini pamoja na kwamba amekufa, lakini muda wa siku moja hiyo, muda wa siku mbili hizo, ameleta uharibifu mkubwa. Ndivyo alivyo mwanadamu wa katika mwili. Anaishi muda mfupi, lakini amefanya mambo ya ubatili mengi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Na mtu huyu anayezaliwa na mwanamke anapenda sana uongo. Na mkitaka kujua hivi vizazi, mkumbuke kwamba ni kizazi cha uongo ni hivi. Wangapi hapa mna waume? Wanawake mna waume? Si mpo wengi mna waume? Si ndio? Na ni wengi tu wamekuwa na wanaume, si ndio? Lakini wewe nikwambie, kinachokufanya na kilichowafanya na kinachowafanya mpaka leo kwenda kwa hao wanaume hao, Hawakufuata ukweli, walidanganywa. Mwanamke kumwambia ukweli humpati. Haleluya. Si ndio? Kwani shetani alimpata Hawa kwa kumwambia ukweli? Eh? Alimpata kwa kumwambia ni wewe uliyezaliwa mara ya pili ndani ya katika kanisa unampata mwanamke kwa ukweli. Ndio maana hutakiwi, Biblia inasema kila mmoja aseme ukweli na jirani yake, msiambiane uongo, msitongozane kwa uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Msiduguniane. Bwana Yesu apewe sifa. Msishawishiane kama nyoka alivyomshawishi Hawa. Msitongozane vichochoroni, msitongozane kwenye majumba huko, msitoke Kinyerezi mnaenda Mbagala. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi mchungaji ndiyo baba wa kiroho. Kama wewe ni mwamini ndani ya hapa kanisani, kama unataka kuoa, kama unataka kuchumbia, leta habari zako kwa baba yako wa kiroho kwanza, kabla ya wazazi wako wa kimwili.
Sema mchungaji.
Lakini mkianza kimwili, mkija katika roho utakuwa buu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama utii itakula kwako. Amen. Maana mnaweza mkaja kwa mchungaji, kumbe mmeshaonjana onjana huko. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunatongozana maneno mawili. Haleluya. Maneno mangapi? Mawili tu. Nakupenda, uwe mke wangu. Basi. Hatusemi mimi ukinikubali takununulia gari, takununulia kibajaji, takununulia pikipiki, takununulia nyumba, takujengea nyumba, tutakaa Mbezi, tutakaa Masaki, tutahama huku. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi hatuna maneno hayo.
Sema mchungaji.
Haleluya. Utavaa nguo za bei, utavaa viatu vya bei. Hakuna maneno hayo sisi. Kwa hiyo usimkubali mwanamume kwa maneno ya ulaghai. Utakuwa buu. Haleluya. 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 Akikutaka nenda kwa mchungaji. Sio mnasimama kwenye vikona mnaanza kushikana mikono kwenye kiuno. Hivi kigusagusa kiuno kinatokea nini? Si muwasho utatokea. Sasa muwasho ukishatokea mnakuja kwa mchungaji tayari mna upupu, mnakuna upupu. Haleluya. Tunataka wewe kwamba uolewe, uoe, uzae mtoto tangu tumboni aseme kweli. Sio wewe amejitenga. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunataka kizazi cha uovu. Tunataka kizazi cha wenye haki.
Haki.
Amesema hapa Ayubu, mtu awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke? Basi mtu awezaje kuwa na haki mbele ya Mungu? Au awezaje kuwa safi aliyezaliwa na mwanamke? Kwa hiyo hayo mambo mawili, mtu aliyezaliwa na mwanamke sio safi. Mchungaji mmoja nilimwambia maneno haya, nilimwambia wewe ni mchungaji kwa jina na kwa macho ya kibinadamu, lakini kiroho wewe sio mchungaji bado. Maana wewe huchungi kondoo, unachunga mbuzi, kwa sababu na wewe mwenyewe ni mbuzi, sababu wewe ni mzao wa mwanamke, bado hujazaliwa katika Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo hajakutambua kama wewe ni mwanaye. Utahubiri, ndio maana mpaka leo unamjua baba yako wa kiroho anaitwa nani? Mungu naye mwabudu namjua. Si kuna watu wanaabudu, waambie Mungu wako ni nani? Kila mmoja anasema kivyake vyake, mara Yehova, Yehova Jire, si Shalom, Yehova nini, Yehova nini, si ndio? Hata kama ni Yehova ndio jina la Mungu, kwa nini wasiwabatize kwa jina la Yehova? Kama ni Yehova ndio jina la Mungu, kwa nini tutoe pepo kwa jina la Yehova? Umeona? Yaani kwenye mambo yote linatumika jina la nani? Jina la Yesu. Lakini wakija kwenye miujiza, kwenye kubatiza na kuabudu ni Yehova.
Basi nendeni kule kwenye jumba la wafalme kule. Haleluya. Ukimwona mtu analikataa jina la Yesu, huyu sio wa Kristo. Huyu ni gugu bado. Gugu sio mbegu halali, sio ngano. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Na ndio maana sehemu kubwa ya injili zao na mafundisho yao yamebezi kwenye mibarikio, yamebezi kutajirika. Yesu hakuja duniani kuwafanya watu makanisani wapate utajiri, bali wapate utajiri wa kiroho ambao duniani hawezi wakaupata. Haleluya. Mafanikio yako ya kimwili ni juhudi zako wewe mwenyewe. Kanisani sio nyumba la uaguzi. Kanisani maana kufundisha wewe njia halali, njia haki, njia ya ufalme, njia ili ukiwa mfanya biashara kule, ukiwa unauza duka kule, ukiwa unafanya kazi kule, ukiwa mwalimu kule, ukiwa unalima kule, ukiwa unachunga kule, ukiwa ni mvuvi kule, ukiwa chochote kile. Ukija kanisani sasa ufundishwe njia sahihi ya hayo unayoyafanya. Haleluya. Haleluya. Lakini watu wanakana watu makanisani, makundi maelfu, umejaa uzinzi, umejaa uchafu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kama wewe ni mzinzi hapa kanisani, ondoka kabisa. Haleluya. Kama unafanya ngono, umeona ngono ni bora, ondoka kabisa. Usipoondoka, Mungu ataifunua ngono yako. Mungu atafunua uzinzi wako. Mungu atafunua roho yako, hiyo itafunuliwa. Maana hili kanisa hatukuzaliwa kwa ulevi, hatukuzaliwa kwa zinaa, hatukuzaliwa kwa kizazi cha dhambi. Sisi mzazi wetu hana dhambi. Sisi mzazi wetu si kizazi kibaya. Mungu wetu sisi sio mbaya. Yeye anaitwa ni mwema. Yeye ni mchungaji mwema. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani ndio kizazi kibaya. Shetani ndio kizazi cha dhambi. Shetani ndio kizazi cha zinaa. Shetani ndio kizazi kiovu. Haleluya. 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 Usiwake tamaa ukiwa kanisani. Mnaingia kanisani, mnamsikiliza mchungaji, mnasikiliza neno. Ukitoka hapa kwenye kitanda cha ngono, ukitoka hapa kwenye kitanda cha zinaa. Hapana. Hao ni waliozaliwa kwa mwili. Waliozaliwa kwa roho, ngono inakufa. Hata kama ulikuwa malaya kiasi gani, hata kama ulikuwa huwezi kulala bila mwanaume, hata kama ulikuwa huwezi kulala bila mwanamke, ukizaliwa kwa roho ile kiu inakata. Haleluya! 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 Shetani asikuvue nguo, shetani asikuvue vazi la kiroho, shetani asikuondolee vazi la Mungu, vazi la haki, vazi la wokovu. Funga mwili wako. Haleluya, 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 haleluya. Kama unajua, funga na kufuli la chuma kama unaweza. Sio kuamsha tamaa. Sisi si uzao wa vichochoroni. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi sio uzao wa baba watatu. Sisi tuna baba huyu, tuna roho huyu, tuna imani hii, tuna jina hili. Mungu wetu ni huyu, roho wake ni huyu, na roho wake ni mkweli, roho wake ni wa haki, roho wake ni wa uzima. Mshahara wa dhambi, unataka mauti? Hizo dini zilituua. Haya mafundisho ya uongo yalifanyaje? Mafundisho ya utatu yalituua. Kwani hayana uzima ndani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Unataka kurudi kule kule? Eh? Kwa nini urudi tena huko? Kwa nini urudi tena kule? Wewe umeokoka, utatembeaje imani moja na wapagani? Haiwezekani. Ndio maana ya wokovu. Wokovu ni kujitenga.
Wokovu ni kutoka kwenye uongo na kuja kwenye wokovu, kutoka kwenye uovu na kuja kwenye haki. Wokovu kutoka kwenye miungu na kuja kwa Mungu wa kweli. Wokovu ni kutoka kwa asiyejulikana unakuja kwa anayejulikana. Wokovu unatoka kwa kuabudu usiyemjua unakuja kumwabudu naye mjua. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mimi sio kuhani wa miungu. Amen. Amen. Haleluya. Nataka ukiwa hapa kanisani uwe na imani moja na mimi. Uwe na ubatizo mmoja na mimi. Uwe na abudu Mungu mmoja na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Uwe na roho moja na mimi. Semesema mnie mamo katika roho, si ndio? Mkinena. Sasa kama mtu hana roho moja na sisi, hatuwezi kunena mamoja. Hata tunena vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Mimi ni mchungaji, si ndio? Wewe na mimi wote tuwe na imani, tuwe tuna Mungu. Yule anayekufundisha mimi ndio uwe naye. Yule anayemwabudu mimi ndio uwe naye. Yule anayemwamini mimi ndio uwe naye. Ubatizo na ubatizo mimi ndio ubatizo na wewe. Roho yule mpokea mimi umpokee na wewe. Imani ile ipokee mimi mpokee na wewe. Ndio utakuwa kondoo wangu. Na mimi ndio nitakusumbukia. Na mimi ndio nitajitaabisha kwako. Hata kama utakuwa kinyume cha mimi nitakusumbukia. Haleluya. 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 Yaani nilipalilie gugu. Gugu lazima mlifanya nini? Mling'oe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mwambie jirani yako, unataka kupona? Unataka uzima? Unataka kuwa gugu au kuwa ngano? Mwambie mchungaji hapa anapanda ngano tu, lakini anang'oa magugu. Maana magugu yakiachwa shambani yataharibu na ile ngano. Haleluya. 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 Kama bado na roho za ngono, njoo utubu hapo. Mwambie mchungaji, kwa kweli roho inanitesa. Inakutesa maana yake wewe hujatubu bado. Hakuna aliyekuwa na pepo la ngono kama mimi. Naomba mnisikilize. Hakuna mtu aliyekuwa na pepo la ngono kama mimi. Mimi nilikuwa na pepo la ngono. Yaani maisha yangu ngono ilikuwa inanitesa zaidi. Ngono. Ukiwa na pepo la ngono hauliziki, hautosheki. Kila mwanamke utamwona mzuri. Kila mwana, yaani ukimpata leo huyu, ukitoka kwa huyu tu saa moja mbele yako utakutana na mzuri mwingine kuliko yule. Pepo la ngono kwambia na huyu naye. Kuna yule ukimwendea, ukimwacha tu baada ya saa moja mbele unamkuta mzuri mwingine, pepo la ngono kwambia na huyu naye. Ndio yule utakuwa Msamaria wewe. Jana unajua Msamaria? Leo mtu akikwambia yule ni Msamaria, maana yake ni jamvi la wageni. Bandika, bandua, bandika. Mbaya hiyo. Haleluya. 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 Ninyi wasichana, ninyi mabinti,
Sema.
ninyi vijana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Msiambiane mimi nakupenda mitaani mitaani. Hapo ndio ya shetani inawavuta. Kaniambia nakupenda, kumbe ananipenda. Haleluya. Na sasa hivi kwenye simu huku mnapeana kwenye WhatsApp, mtaanza kuchatiana. I love you baby. I love you. I miss you. Si ndio? Haleluya. Mnaanza kuchorana na mapicha kwenye simu. Mapicha ndio na ulimi kwenye simu. Haleluya. Mtaingia kwenye mapicha ya ex yale. Ya sex yale. Mtaingia kule. Mtajifunza uchafu.
Na mtoto wa aina hiyo akishaingia kule ndani ya nyumba hatakuwa na adabu kwa wazazi, hatasikia wazazi, atajua na yeye ni mwanamke. Haleluya! Atajua na yeye ni mwanaume. Haleluya! Kama hiyo tamaa inakuwaka, oa. Oa. Hatutaki kizazi cha zinaa, hatutaki kizazi cha uzinzi. Nyumba zenu, vyumba vyenu mnakolala isiwe milango ya kuitana chumbani. Kama ni kijana, hamna kumwita msichana mwanamke aliyeokoka kwenye chumba chako. Kama wewe ni mwanadada, umepanga chumba, wewe umekuwa ni soja wa Yesu, sawa. Lakini sasa kwenye chumba hichi usilete wanaume. Mimi tu mchungaji kwenye vyumba vyenu siji. Hata wewe anaingia ingia huyu mwanaume kwenye hicho chumba ni nani?
Hapo sasa.
Mmoja nilimwambia hivi. Alikuwa hapa hapa, hayupo sasa hivi. Nilimwambia hivi, wewe ni mwanamke, lakini marafiki zako wote ni wanaume tu. Yaani chumba chako ni wanaume tu. Alafu wanaume wenyewe ni wachungaji waliookoka, hawa walokole hao. Siku moja mchungaji mmoja nilikutana hapo Segerea hapo stendi. Nikamwambia wewe ni mchungaji? Akasema ndio. Sasa wewe ni mchungaji, inakuwaje wewe mchungaji uko basically na yule msichana, unaingia nyumbani mwake yule msichana? Wewe una mke, wewe una watoto. Wewe unakwenda kwenye chumba cha mtoto wa kike yuko mwenyewe. Chumba cha mtoto wa kike yuko alone. Unafuata nini? Eh?
Hapo hatari hapo.
Haleluya. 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 Na mimi kama uko peke yako, usiniite mchungaji njoo nyumbani. Sitakuja ukiwa peke yako. Tutakuja wawili. Tutakuja watatu. Inawezekana pengine unanimezea. Haleluya. Haleluya. Shetani lazima Amen. Anayeharibu ni shetani. Kwani Hawa angelikuwa baina yetu na Adamu, shetani angempata pale? Alimtoroka. Alipomtoroka tu akampata. Akaanza kumjaza maneno, akaanza kumjaza maneno, mwisho akaharibikiwa.
Amina.
Baadhi yenu inawezekana mmeharibikiwa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kama wewe umezaliwa na familia na bado ni msichana, sawa, hata kama tunajua huko duniani ni uharibifu ndio umekaa, lakini ukiingia kanisani jitunze.
Amina.
Amen. Paulo anasema nimemposea Kristo bikira sa uwe kanisani kama bikira. Usiwe kanisani kama gumegume.
Amina.
Haleluya. Nataka uwe mwanamke safi. Nataka uwe mwanaume, kijana, mchungaji, bibi, mzee, mama, hata kama ni mjane una mume walikufa huko, hata ulikufa mume wako alikufa wakati uko kijana, jifunge kurabu. Sifa ya mwanamke mjane hudumu kanisani siku zote kwa kufunga na kuomba, sio kwa kuzunguka zunguka huko, utajiuza. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Waliyezaliwa kwa Roho, na malizia ya mwisho. Waraka wa Yohana 3. Ukifundisha hivyo ndio mnachekelea kweli. Lakini yale mengine mmenuna. Haleluya. Haleluya. Lakini tunapokea, yanaingia, yanaeleweka. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Waraka wa Yohana 3 namaliza. Waraka wa Yohana 3 wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana 3.
Maana bila kuwa safi hutamwona Mungu. Heri wenye moyo, maana hao ndio watamwona. Ndio tunachokitafuta. Usiwe kama shetani alipokasirika mbinguni akabeba kisasi. Wewe usitembee na kisasi. Waraka wa Yohana wa kwanza 3:9. Tuanzie 4. Inasema kila atendaye dhambi afanya nini? Tunajua uasi. Kupingana na mamlaka, kuwa kinyume cha haki. Kila atendaye dhambi afanya uasi. Mwambie jirani yako usifanye dhambi. Utakuwa muasi. Utaliasi kanisa. Utamwasi Bwana. Utaasi imani. Utaasi haki. Utaasi utakatifu. Utakuwa mbaya. Utakuwa chukizo. Utakuwa gugu. Tutakung'oa. Haleluya. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye aliyedhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani ya aliyedhihirishwa ni nani? Ni Yesu Kristo, ili aweze kuidhihirisha dhambi. Yaani Yesu ndiye aliyeweka dhambi peupe. 6. 5 nasema nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. 6. Kila akae ndani yake, akae ndani ya nani? Kila akae ndani ya nani? Mwambie jirani yako uko ndani ya Yesu? Kaa ndani ya Yesu. Kila aliyekaa ndani yake hatendi, si ndio? Kila atendaye dhambi hakumuona, si ndio? Wala hakumtambua. 7. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki ni nani? Kwa hiyo kwamba ukiwa na Yesu unatakiwa utende haki. Amen. Maana wewe si mzao wa mwanamke tena. Haya, 8. Atendaye dhambi ni wa nani? Oh. Kumbe dhambi iko kwa nani? Sio kwa Yesu. Amen. Amen. Kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu. Unaona kwamba muasisi wa dhambi ni nani? Ndio. Shetani ndio muasisi wa dhambi. Ndio Yesu anamuita baba wa uongo. Je, kama ni baba wa uongo, si ana watoto? Ana watoto, ana uzao, na huo uzao unaitwaje? Si uzao wa kiroho, uzao wa dhambi. Haya, 9. Anasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili asivunje kazi za Ibilisi. 9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani. Umeona hilo sasa? Umeiona hilo? Kila aliyezaliwa na Mungu hatendi, kwa sababu uzao wake wakaa. Mungu anatenda dhambi? Hivi Yesu ana dhambi ndani yake? Kwa hiyo waliozaliwa na Yesu wana nini? Wana haki. Haleluya. Tukikuona wewe ngono inakusumbua. Mimi tangu niokoke sasa hivi nina miaka 20. 98 mpaka sasa miaka mingapi? Fanya hesabu. 98 mpaka sasa hivi miaka mingapi? 22. 22. Haleluya.
Amen.
Sijagusa ngono. Sina macho.
Unayo.
Sioni.
Unaona.
Sishawishiki. Sioni. Kwani macho yanapazia?
Hayana.
Sinaona. Hata yale yaliyodungwa na sindano sinaona.
Ndio.
Paulo anacheka.
Paulo, unayaona nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ni kweli tuna macho, tunaona, si ndio?
Ndio.
Lakini kama umezaliwa na Kristo, Biblia inasema dhambi haitatawala, inakufa. Mimi nimekufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pamoja na kwamba nimekufa, lakini inabidi nijihadhari, niwe makini kweli kweli. Kwani nafikiri nikivaa hivi kwamba hivi, kwani sitamaniki? Lakini tunamshinda shetani kwa ushuhuda wa mwana kondoo kwamba wewe ni nani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Apendaye dhambi ataka kufa, atakufa. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana. Unaona sasa? Kwa hiyo kizazi hiki sio kizazi cha dhambi. Lakini angalia hapo mbele. Hapo mbele 10 inasema katika hili watoto wa Mungu, kumbe kuna watoto alafu na washetani nao na waibilisi.
Shetani. Nao.
Kumbe kwamba tayari kwamba tuna zao hizi mbili, kuna watoto wa ibilisi na kuna watoto.
Mbili.
Kwa hiyo katika makanisa tuliyopo, katika Wakristo hawa wanaitwa Wakristo, kuna Wakristo wanaitwa Makristo ya uongo, ambaye ni watoto wa nani? Wameamini mafundisho ya uongo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tuna makundi hayo mawili. Tuna makundi mangapi katika Ukristo?
Mawili.
Kuna watoto wa ibilisi na kuna watoto wa Mungu. Sasa watoto wa ibilisi ni wale waliozaliwa kwa uongo, mafundisho, imani, Mungu wa uongo. Shetani ni mungu wa dunia hii. Amen. Na yeye ana wahubiri wake, na yeye ana mitume wake, na yeye ana manabii wake, na yeye ana walimu wake, na yeye ana makusanyiko yake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunakuja kutofautiana kwenye misingi. Amen.
Amen.
Amen. Ni nani toka alivyoamini ameona utofauti kwa imani ya Mungu moja na imani tulizotoka?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nani ana tofauti? Kama hujui tofauti, utaabudu kila mahali. Kama hujui tofauti, utatoa sadaka kila mahali. Kama hujui tofauti, yani wewe utajiita, yani utaitika kila mahali. Hapana, mwana wa Mungu ana mpaka wake.
Amina.
Hata Torati ilisema usitoe sadaka kila mahali paonapo, si ndio?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ni kweli ukipita wanaimba nimemuona asiyebadilika, si ndio?
Amen. Ndio.
Ni Yesu asiyebadilika. Anaimba, ukimtazama anaimba mwenyewe hajabadilika.
Hajabadilika.
Alafu na sisi tunakaa kusikiliza nyimbo za hao ambao hawajabadilika. Haleluya. Si ndio?
Amina. Ndio.
Ukitazama vinguo alivyovaa, ukitazama kama kasanamu hivi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Unaenda kununua na kanga, unaenda kununua na siri zake 5,000 kwa mtu ambaye hajamjua Mungu, kwa mtu ambaye hajaokolewa, kwa mtu ambaye ni pagani. Sisi tumeokoka, si ndio? Tuko hapo kanisani, si ndio?
Ndio.
Alafu kuna watu wanaitwa waimbaji binafsi, eti waingie hapa watu ambao hawana imani na sisi, eti aje tuimbie hapa. Hakuna kinafanyika hapa kanisani.
Hapana.
Wewe kuona hakuna kitu kama hicho. Kwa sasa anakuja kuimba hapa amevaa kaoshi, anakuja kuimba hapa amevaa visuruali. Namkumbuka kuna mtu mmoja alileta watu wake kuimba nao, walirudi tena.
Hawajarudi.
Mnakumbuka? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Wewe unaimba, Unatakiwa uimbe hapo umevaa vizuri. Haleluya.
Amina.
Wewe ukiimba mimi hapa nakuchunguza, na kuangalia kichwani, na kuangalia kwenye nyusi, na kuangalia kwenye kope, na kuangalia kwenye vidole, na kuangalia kwenye kucha, na kuangalia kwenye midomo. Ukiweka tu zile rangi za kwao zile, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kutuimbia sisi wewe kama ni wa duniani. Amen.
Amen.
Lazima ufanane, ndege wafananao huruka pamoja.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa hivi mmeanza mtindo, mnaimba ninyi waimbaji, mnakata nywele. Mnakata, mnanyoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hautaki mwanamke kukata nywele zako. Na kama ulikata basi funga kitambaa ili tuone wewe umekata nywele, kwamba unafunika aibu. Tunataka mwanamke uwe na nywele zako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Amen. Amen.
Amen.
Sisi hatutaki kichwa chako kiwe kinatoa chawa. Uwe na nywele zako vizuri. Kwa hiyo mwana wa Mungu hatendi dhambi, maana amezaliwa kutokana, kwa kuwa uzao wake unakaa wapi?
Dhambi.
Umesikia wile? Ndani yako kuna nini? Ndani yako kuna nini? Baba yako wa kimwili ni nani? Baba yako wa kimwili aliyekuzaa kimwili ni nani? Aliyekuzaa kiroho ni Yesu Bwana. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mimi ni baba mlezi. Nimepewa kuwalea.
Wale.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Lakini huyu anayewalea si nyang'au. Na yeye ni wa Yesu vile vile.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dumu katika imani.
Amen.
Ishi katika imani. Uwe safi. Uwe wa kiroho. Uwe amini. Ili ukitembea watu wajue huyu kweli ameokoka.
Ameokoka.
Ameokoka. Siku tukikutana na watu wengine mbele yako, msinipe aibu. Hivi mchungaji huyu na yeye ni kondoo wako huyu? Tena unaweza kaniita pembeni. Maana unasikia unaniita, unanisalimia mchungaji. Kwa mfano kama juzi, mnakumbuka? Kuna mtu alituletea kitu fulani pale nyumbani. Alituletea, kumbe huyu ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, juzi tulikuwa na Lamse. Ile bodaboda yule jamaa pale alituambiaje? Wewe ulimwambia mchungaji bwana, basi twende, si ndio? Akasema kwa sababu una mchungaji basi twendeni tu kwa hela hiyo mnayoitaka. Unaona? Sasa kama ni mchungaji wako usiwe nyang'au huko. Umesikia Lamse? Haleluya.
Amen.
Usinivue nguo huko. Msinivue nini?
Nguo.
Nguo mkanipa aibu. Nataka Mkristo aliye safi, na mimi nijisikie kwamba nimewahubiria watu na kuwafundisha watu hawa wanaelewa.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Wangapi mnaelewa? Anthony, unaelewa? Uko safi? Kule wapi kule? Bonyoko, uko safi kule? Anthony, Bonyoko uko safi? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Paulo uko safi? Huko vijana mko safi? Pastor uko safi? Uko studio kweli uko safi huko? Vasco uko safi huko kwenye garage huko? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hepi uko safi huko? Maana naona siku hizi una vinyozi, una visusi vyako vya aina aina na viona. Haleluya.
Amina.
Uko safi huko? Jamani, hakuna siku haijuai siku wala Hakuna. Hakuna. Hakuna anayejua. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi mchungaji wetu anatufundisha, anatuambia adui katika wokovu wako, adui mkubwa, adui wa kwanza ni mwili wako. Ni kweli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Mwambie jirani yako, mwili wako ndio adui yako. Sio mimi. Mimi sio adui yako. Umesikia hivi? Wile sio adui yako. Mwambie jirani yako, mimi sio adui yako.
Mimi sio adui yako.
Adui yako ni mwili wako mwenyewe.
Adui yako ni mwili wako mwenyewe.
Umesikia? Vasco, mwambie Ainazi, mimi sio adui yako. Mwambiane, mimi sio adui yako. Adui yako ni mwili wako mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wangapi tumefurahi? Tusimame.